Mwaka 2024 ni mwaka muhimu sana katika operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi huko nchini Ukraine. Ni mwaka ambao Urusi imeonyesha kwa kiasi kikubwa ni namna gani ina uwezo wa kupambana na mataifa mengi kama ilivyofanya tangu mwaka 2022 wakati ilipoanzisha operesheni hiyo ya kijeshi. Urusi ilitambua kwamba wakati itakapopigana na Ukraine ni wazi mataifa ya magharibi yataingilia kati, na hilo ndilo ambalo limetokea. Katika mwaka wa 2024, operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi kwa mujibu wa mamlaka za Urusi imeonyesha maendeleo makubwa ya Urusi katika teknolojia na vifaa. Hata hivyo, operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi mwaka huu wa 2024 imeonyesha utofauti mkubwa na inadaiwa kwamba hapo ndipo ambapo Urusi imeyashinda mataifa ya magharibi. Hata hivyo, wakati huu tunataka tutazame ni maeneo gani ambayo Urusi imeweza kuyashinda mataifa ya magharibi katika operesheni hiyo maalum ya kijeshi ya Urusi inayofanyika huko nchini Ukraine, ambapo mataifa ya magharibi ya NATO yameamua kuingilia kati katika mzozo huo. Mataifa hayo ya magharibi yaliamua kupeleka silaha mbalimbali nyepesi pamoja na nzito, na wakati huu yamepeleka silaha maalum za masafa marefu ambapo wameamua kuirushia makombora moja kwa moja Urusi hadi katika ardhi yake. Kwa mujibu wa kanali mstaafu wa jeshi la wanahewa la Marekani, Luteni Kanali Karen Kwiatkowski, mchambuzi wa masuala ya kivita huko Pentagon, anasema kwamba kiteknolojia na busara ya vifaa, Urusi inaishinda Ukraine na NATO na kile ambacho NATO inatoa kwa Ukraine. Kilichochangia maendeleo ya Urusi katika kipindi hiki cha mwaka 2024, kwanza ni kuamua kutumia vifaa vya hali ya juu. Jeshi la Urusi limetumia mifumo ya hali ya juu ya ulengaji na upelelezi. Kivutio kikuu kilikuwa ni onyesho la mwisho la mwaka la kombora lake la kuvutia la Oreshnik ambalo Kwiatkowski anaeleza kuwa haliwezi kulinganishwa na uwezo katika mataifa ya Magharibi. Lakini pili ni usafirishaji ufao. Urusi imedumisha ugavi rahisi lakini unaofaa, ikiwahakikishia usambazaji wa kutosha wa vifaa vya matumizi kama vile risasi na ndege zisizokuwa na rubani pamoja na silaha za kila aina wanajeshi wake ambao wapo katika uwanja wa vita. Kadhalika, kuongezeka kwa uzalishaji licha ya vikwazo. Urusi imefanikiwa pia kuimarisha maendeleo na utengenezaji wa zana za kijeshi licha ya kuwepo kwa vikwazo, lakini imehakikisha kwamba inatengeneza silaha za kutosha, na hata wakati huu Rais wa Urusi Vladimir Putin ameagiza uzalishaji kwa wingi wa silaha nchini humo, hasa kombora jipya la Oreshnik pamoja na silaha zingine nzito. Kadhalika, moja ya jambo jingine ambalo ni kubwa zaidi ni kuongeza muunganiko wa wanajeshi kutoka nchini Korea ya Kaskazini. Urusi ambayo ina uhusiano wa karibu na Korea Kaskazini imeamua kuchukua makusudi hatua ya kuhakikisha inashirikiana na jeshi la Korea Kaskazini, jambo ambalo hata nchi za kimagharibi hazikupendekezwa na jambo hilo, na jambo hili lilisababisha baadhi ya mataifa ya magharibi kulaani kitendo hicho na kwamba wakidai Korea Kaskazini inafanya uvamizi huko nchini Ukraine kwa kusaidizana na Urusi. Lakini jambo kubwa ni kwamba Urusi iliendelea kujiimarisha kiuchumi. Moja kati ya hatua kubwa ambayo Urusi ilipiga katika mwaka 2024 ni kujiimarisha kiuchumi na kutengeneza mazingira ya kuhakikisha inaingiza pato kubwa ndani ya taifa hilo, tofauti na mataifa ya magharibi ambayo yalikumbwa na maandamano na kuvunjika kwa serikali zao, ikiwa ni pamoja na taifa kama vile Ujerumani pamoja na Ufaransa. Nchi ya Urusi imeimarisha uchumi wake na hata baadhi ya mataifa ya NATO pamoja na Umoja wa Ulaya yamekuwa yakipiga kelele juu ya uchumi wa Urusi ulioimarika kwa kiasi kikubwa kutokana na ushirika wa mataifa mengine ikiwa ni pamoja na Uchina pamoja na mataifa mengine hata ya Ulaya. NATO ilijiwekaje Ukraine na hadi kushindwa kiasi kwamba rais ajaye wa Marekani Bwana Donald Trump anahitaji kumalizika kwa vita hivyo? Mkusanyiko tofauti wa silaha uliotolewa na NATO ulisababisha changamoto za vifaa na utendaji duni. Mashambulizi yaliyoshauriwa ndani kabisa ya Urusi yalisababisha mashambulizi ya kulipiza kisasi na kuharibu vibaya miundombinu ya umeme ya Ukraine. Msururu wa uchochezi haukuweza kusababisha Urusi kujibu kupita kiasi, lakini ulirudi nyuma kupitia majibu sahihi ya Moscow. Hata hivyo, Urusi imepata faida kubwa ambapo Vikosi vya Urusi vimezidi kusonga mbele kwa kiwango cha takribani kilomita 30 kwa siku. Ulinzi wa anga wa Urusi ulinasa makombora 86 ya Storm Shadow yaliyotoka nchini Uingereza na makombora mengine 215 ya ATACMS yaliyotoka nchini Marekani pamoja na projectile za HIMARS 1629 na zaidi ya drones 27,000. Hata hivyo, Urusi imepata mafanikio mengine katika baadhi ya maeneo. Vikosi vya wanajeshi vya Urusi vimekomboa kilomita za mraba 4500 za eneo ambalo lilikuwa likimilikiwa na wanajeshi wa Ukraine hapo awali, ikijumuisha zaidi ya makazi 190 na mji muhimu wa kimkakati kama vile Avdiivka na Ugledar. Udhibiti wa maeneo hayo ya Kiev kwa sasa ni kwamba inadhibiti chini ya asilimia 1 ya eneo la watu wa Luhanski na asilimia 25 au 30 ya eneo la Jamhuri ya Donetsk, Zaporizhia na Kherson. Lakini pia zaidi ya vitengo 58,000 vya vifaa vya kijeshi vya Ukraine vimeharibiwa pamoja na silaha 18,000 za kigeni. Hii ni hasara kubwa sana kwa Ukraine kwa mwaka 2024. Vikosi vya wanajeshi vya Ukraine vinadaiwa vilipata hasara ya vifo zaidi ya 560,000 ambao wameuawa na kujeruhiwa na zaidi ya wanajeshi 40,000 walipoteza karibu na Kursk pekee. Basi mtazamaji, tulikuwa tunajaribu kutazama hali halisi ya uwanja wa vita katika operesheni maalum ya Urusi huko nchini Ukraine na namna gani Urusi ambavyo imepambana katika mwaka wa 2024 na namna ambavyo imefanikiwa kwa namna moja ama nyingine dhidi ya Ukraine ambayo imekuwa ikipata msaada mkubwa sana kutoka katika mataifa ya Magharibi. Endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.